Diamond Platnumz ameandika ujumbe mrefu kupitia ukurasa wake wa Instagram, Insta story, ambapo ulikuwa ni dedication kwa Baba Levo lakini pia Mbosso Khan, kulingana na hali ya sitofahamu ambayo ilitokea kwenye mitandao ya kijamii baada ya zile video ambazo zilikuwa zimepostiwa zikimuonyesha Diamond pamoja na Mbosso, Diamond akiingiza melody kwenye ngoma ya Power, ambayo pia kipande hicho kimetengeneza ngoma kuwa kali zaidi. Sasa watu wengi wakareact kwa positive, wengine negative, wengine walikubali, wengine hawakukubali kulingana na hali halisi. Na Mbosso akasema kwamba kama Diamond Platnumz atakuja kuzungumza kuhusiana na hicho kitu, basi yeye atakuja kuiweka sawa kabisa kupitia mahojiano ambayo aliyafanya pale Bongo FM. Akasema atakuja kuliweka sawa hili swala. Sasa Baba Levo amekuwa akikazia kwamba Diamond amekuwa akiwasaidia wasanii wengi sana hasa kwenye masuala ya uandishi, na Mbosso Khan akawa hakubaliani na kile kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Sasa ameandika ujumbe mrefu Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake wa Instagram, Insta story, ulikuwa ukisomeka hivi. Ameandika, Mbosso, una haki ya kutopendezwa, kuchukia na kureact kwa namna yoyote unayohisi ni sahihi unapokosewa, ila naomba usinijumulishe kwenye ujinga wa Baba Levo. Nadhani tushaliongea hili si mara moja wala mara mbili tena, kwa ushahidi na mifano. Na waheshimu, naombeni muheshimu heshima ninayowapa, ila kama mna ajenda nisiyoijua kupitia kivuli changu na mioyo yenu inawaambia ni sahihi mnayofanya, haya endeleeni. Hii ndio ilikuwa ni jibu ambalo ameliandika Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake wa Instagram, Insta story, ambapo baada ya kelele zimekuwa nyingi sana mitandaoni na Baba Levo akiendelea kusisitiza kwamba unaposaidiwa msanii unatakiwa ushukuru, utoe heshima na baadhi ya vitu kama hivyo. So Mbosso akakasirika sana na yeye japo sio mtu wa kureact ile, lakini alizungumza pia kwenye interview na kusema kwamba Diamond kama atakuja kukubali na kukiri kwamba ngoma ya Power kuna baadhi ya vitu ambavyo ameviongeza, basi yeye atakuja kulizungumzia kwa wazi kabisa. So ujumbe huu ulikuwa ni kwa Mbosso, lakini pia ulikuwa ni kwa Baba Levo. Kwa Mbosso ilikuwa tu ni kuambiwa kwamba ajaribu kuangalia kama ajenda hii ina faida kwake anyway, lakini pia kwa Baba Levo amepigwa onyo kali na Diamond Platnumz, yeye anapenda kumuita Lukuga na kumzuia ya kwamba asiendelee tena kufanya hivi vitu kwa sababu vinamfanya Diamond Platnumz amuone kama ana ajenda na mwisho wa siku anaona kama anataka kumweka mbali zaidi. Hii ni A Digital. Endelea kutufuatilia kwenye peji zetu zote hapa, nazungumzia Instagram plus Facebook na YouTube kwa jina moja tu, A Digital. Nenda ka like, ka share, ka subscribe kwa taarifa zaidi ambazo zina trend Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Una mtazamo gani hapo chini kwenye comment kuhusiana na kile ambacho Diamond Platnumz amekiandika kwa Baba Levo lakini pia Mbosso? Je, unadhani ni sawa ambacho amekifanya Diamond au Baba Levo amefanya sawa kumkosoa Mbosso kwa kusema kwamba asilimia kubwa ya hiyo ngoma imehit kwa sababu ya Diamond Platnumz? Tuachie comment yako hapo. Mimi naitwa Carnival. Bye bye until next time.